Nini iliwafanya mkuwe watu ambao si wa kutegemewa, watu ambao akili yao imelala, watu wanajipenda, watu hawajui wanaelekea wapi, watu wamefanya Kenya ikue si nchi ambayo mtu
Wajielewi, wajielewi. Jiokoa, ndio
anaweza jigamba ama anaweza ajivunia.
wameharibu Kenya maviongozi.
Sasa jana nimeona Mr. Gachagua. Mr. Gachagua anasema maisha yake iko hatarini. Pia kuna huyu Tawe Natembeya pia analia maisha yake iko hatarini.
Ishindwe
Tunataka kujua kama wanabunge, kama hao viongozi maisha yao iko hatarini, Gachagua ati anafuatwa na magari nyeusi, na sisi watu wadogo huku chini tuko safe, tuko safe.
na sisi yawa. Sasa sisi tutakuwa namna gani? Yao
Kama Gachagua analia na tunaona ndiye ako pale juu kwa siasa, ndiye opposition anatumika kama opposition saa hii.
yao.
Ruto, nataka kukuuliza serikali yako wewe, hao watu umejiwekea hapo kando wanajiita PA hao na akina Ichung'wa, sababu Ichung'wa naye ni mdudu ingine hapa Mount Kenya ambayo haijulikani ilitoka wapi, sijui ni mbegu gani hii Ichung'wa.
Sana
Yaani hata Gachagua mnatishia maisha jameni, mnataka Kenya iwake moto.
yao.
Hebu mumuguze hata siku moja,
Mungu wewe, shaitani wewe,
muone moto ikiwaka Kenya. Hamtakuwa na bahati, hiyo itakuwa mwisho yenu.
ndiwe
Nionye serikali hata kama inafanya project zao za kueliminate assassination, isijaribu mambo ingine katika nchi ya Kenya. Na kama ni uoga wanauzia watu, wasijaribu kuuzia uoga watu namna hiyo, ati kufuatafuata viongozi wale wako. Je, wewe Ruto si ulikuwa deputy president na Uhuru alikuvumilia mpaka dakika ya mwisho?
kabisa. Alivumilia, alivumilia na tabia yake mpaka saa hii
Mbona wewe miaka miwili haukuweza kuvumilia Gachagua na hakuna jambo kubwa alifanya? Ni ile tu uliona anaona wizi iko na umugawii mali yake. Hapa tunaangalia tunaona hakuna serikali.
hakuna
Wacheni ujinga. Jambo lingine ni kwamba tunaona Ruto ana miradi, ana interfere na miradi ya kaunti. Zile miradi anaenda kufungua ni miradi ambazo zimefanywa na kaunti.
ni ya ukora, hiyo ukora.
Sasa unakuta magavana wale wamefanya kazi, anaenda kufanya kampeni na miradi yao, unapata anaenda kufungua madarasa, na hiyo ni miradi ya kaunti ya gavana. Sasa hata ni gavana wale upei pesa. Saa hii magavana wanalia hawana pesa, na wewe wakifanya miradi unataka kudadia, unadadia miradi yao, unaenda unafungua.
Walizwe, walizwe, walizwe
Sasa gavana ataonekana alifanya kazi lini kama unadadia miradi ya gavana na machifu?
na maficho pesa
Kwa hivyo Ruto, kama hukuwa umejitayarisha kuwa rais, wewe toka vizuri, wachia wale wanajua kazi vizuri wafanye kazi wako, enda kwa kazi.
atoke, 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 ambiwe vile nafanya
We unaonekana we ni broker, tutakutumanga nje ya nje, uende uwe una broker ma contract za nje ya Kenya, sababu ukweli usemwe.
kabisa, mkubwa kutoka mkubwa kabisa. Hiyo ni kuroka broka hiyo,
Kila siku uko kwa ndege, kila siku uko kwa mikutano.
sema ndio wanaenda wapi?
Hii mikutano ndio maendeleo ama ndio tulikuwa tunahitaji sisi wa Kenya?
Hiyo ni broka hiyo.
Bwana Rais, wewe ile mambo unafanya haikufai kama rais wa nchi. Heri ukae State House, tujue uko State House na kalamu na karatasi, lakini mambo ya ndege na mikutano na mazishi, yani ni kama watu wanaomba watu wakufe waende mazishi.
Ngoja wani
Hiyo haiwezekani. Inafaa hata rais afungwe, asuiwe asiende mazishi, sababu anaenda mazishi sana sana.
si ndio?
Tunaona hiyo mazishi ndio anaenda sana.
Na kumwaga pesa huko, na kumwaga pesa huko
Alafu tunaona makanisa nayo inatumika vibaya hapa.
sana
Kanisa mtalaumiwa, jambo baya likifanyika Kenya, kanisa tutawalaumu.
mfungwe,
Chama hii ya NCK ya kanisa,
fungwe
NCCK ya kanisa, kuna mapasta na mabishopu ambao wanafuata rais na wanafanya kampeni na rais na wanamfanyia rais kampeni.
bora mambo yenyewe
Hii jambo hatutaki tena.
wakora wenyewe
Mnafanyia rais kampeni ambaye ameangusha nchi. NCCK hamfanyi kazi yenu, mnafaa kuwekea mabishopu wengine na mapasta wengine vikwazo, Waache hiyo tabia wako naye, sababu hii corruption inafanywa Kenya. You are the perpetrators of the corruption.
Kabisa.
Kama kanisa inapokea 20 million mpaka deputy rais, deputy rais Kindiki nilicheka sana ati simeni hiyo mitambo tusionekane, ati tunatoa pesa.
Na sisi tunaumia hapa.
Imagine deputy president anashika pesa anasema fungeni hizo mitambo tusionekane.
Ashindwe.
Kwani serikali ni ya giza?
Mabwenyenye wakora, ashindwe.
Serikali ya giza ndio, yani mtu anagiza ndio anafanya hizo tabia.
Wakoche wakora.
Kuonyesha nyinyi ni maana roho. Maana roho kabisa. Ni nini mnaficha?
Yokue wakora.
Kama ni kutoa pesa, toa pesa Kindiki. Uache kusema ati mitambo ya media ifungwe. Sasa ndio ilifungwa, tulijua namna gani? Tulijua namna gani? Kwa hivyo haya maneno wa Kenya mfuatilie vizuri, mjue ni nini kinaendelea. Jambo lingine ni kwamba kuna e-Citizen. E-Citizen ni kampuni. Hii kampuni tunaona ni ya wenza Ruto.
Mtu
Ruto ndio wewe umepanga wale watu ambao wameweka hizo kampuni. Na hizo kampuni tunajua zinapokea pesa zote za wananchi wa Kenya, za wale wanalipa fees za shule, taxation yote inaenda kwa e-Citizen, alafu ni kampuni ni yako.
kabisa, wakokue wakora.
Kwa mwisho wa mwaka unapata 114 billion. Wewe kwani una bahati gani kama mwanaume? Kama sisi ni wanaume, kwani hatukuzaliwa vile ulizaliwa bwana rais? Inawezekana aji pesa yote ikuje kwa kampuni yako alafu haijulikani vile iko. Mimi nataka kupongeza wanawake wawili wale ambao hawakununua uoga wako Ruto. Hao wanawake wawili ambao hawakununua uoga. Mrs. Kathongo, budget controller. Kathongo, wewe ni hero, you are a hero of this nation.
Ambiwe.
Kathongo, wewe uogopi rais, na tutasema ukweli.
Sisi wewe
Wewe Kathongo, Ruto akitoka unavaa ukuwe mkubwa sana katika serikali ile itakuja. Mama mwingine ni Nyakango. Nyakango ni mama mwingine CSA hero. Hawa mama waangaliwe vizuri.
waangaliwe.
Wakenya mjue mko na viongozi mahali ambapo wanatumika vibaya na serikali. Kathongo na Nyakango, toeni siri zote za serikali, siri ambayo serikali imeficha, ikiwemo hii moja ya e-Citizen.
Kabisa.
Kama pesa haionekani, kama pesa imetumiwa vibaya, e-Citizen tunataka kujua pesa serikali ni hiyo kampuni ni ya nani.
Mabwenyenye wakora hii nchi, mabwenyenye wakora hii. Iwe
Tunataka tujue hizo pesa, hizo kampuni zimeandikishwa na majina ya nani, sababu tuliona SHI na SHA imeandikwa na mtoto wa rais.
wakora mabwenyenye
Aya, tumeona mwindi mwingine hapa amekuja, yeye ndiye anachukua contract, anachukua contract za serikali.
ameanza kutuchukulia hapa kwa kaseda.
Hizo contract za serikali ziko anachukua, ndizo zinafanya uchumi wa Kenya uharibike, sababu wanaongeza taxation ya nchi ya Kenya sana kiholela holela, na watu wa Kenya wanachoka kila siku wakifanya kazi. Kumbe wenye wanaharibu nchi ni wale wenza wa Ruto.
Mabwenyenye ndio wanaharibu hizi mabwenyenye.
Mimi nasema Ruto hukuwa tayari kuongoza nchi,
Hakuna atoke.
hukuwa tayari. Ni tamaa ilikuweka mbele, tamaa ilikuweka mbele ukapigania urais, na sababu ulitumia mdomo mzuri, ukaenda kwa kanisa ukawaambia Mwathani agoshwo, nao wakakuchagua.
Tamaa ya pesa. Kushinda kura ni kuiba tu.
Sasa utatueleza nini? Nini kinafanyika katika nchi ya Kenya? Kila pande ni shida, kila sekta ni shida.
Kuiba kura.
Sasa rais, wewe hata kama tunasema nini nini nini, mnawekeleanga watu ukabila sana.
Owoki ni tani konu.
Kenya hakuna ukabila, viongozi ndio wana ukabila. Ati mtu wenu akiguswa mnasema ameguswa na ni mwizi na ni mkora, mnasema ati ni ukabila. Hakuna ukabila. Nyinyi viongozi ndio mnalea ukabila. Sasa saa hii umezunguka kaunti zote, na ile kitu umeacha kwa hizo kaunti, umeacha umegawanya kaunti zote. Unasema hii kaunti itaongozwa na huyu, kaunti itaongozwa na hii, na unatoa pesa na unatumia pesa zetu. Haya, makanisani unaenda unatoa 20 million, 20 million, na inakuwa hiyo ni mbinu ya kampeni. Naonya kanisa, wewe kanisa utachukua pesa ya siasa ama pesa ya Ruto, umelaaniwa.
Umelaniwa
Katika ufalme wa Mungu hamtakuwa mmoja wa wale wataingia watauona ufalme, sababu mnatumika kunyanyasa raia wa nchi ya Kenya kupitia urais na kampeni za uongozi.
sana sana, kunyanyasa. Wuog ni dhani kono.
Mmetumika vibaya sana.
Watoke,
Ikiwa mmoja huyu Mwai wa huko 45 44 Githurai, huyo kiongozi bado anafanyia Ruto kampeni na anajifanya yeye ati ni mwokovu sana, na ajui kuna watu wanalala jana wanaumia, wewe unaletewa milioni 20 na unafurahia.
waondoke.
Eh? Mungu afanyangi kazi namna hiyo. Umeanikwa mchana. So hii maneno yote tunasema iangaliwe kwa usuri, kwa nini?
Sana kweupe
Kwa undani.
waangaliwe.
Jambo lingine ni hii magazeti inatuletea mambo ya Ogora.
Na hii ya ukora hii hapa, hebu angalie
Hiyo ya Ogora. Hiyo mambo ya Ogora, mimi ningesema hivi. Nyinyi mnatuletea picha ya Ogora hapa, alikufa mwaka moja iliyopita.
kabisa, ndio
Mnatukumbusha nini sasa? Hata kama mnafuatilia news, hii kitu iliisha.
watoe hiyo kitu hapo, hiyo gazeti watoe hapo, watoe.
Ogora aliuliwa na yule alimuua, na sasa mnazidi kutuletea mapicha ya watu, yani ya mtu ambaye aliuliwa kiholela na serikali, ama serikali haikuhusika vizuri, haikuangalia ni nini kimeendelea.
Hey,
Alafu uchunguzi umefanywa na KDF.
chunguzi gani hiyo?
Ile uchunguzi
Kuna
imefanywa na imeripotiwa tu kwa mtu mmoja, si kama ni Wakenya walikuwa napewa hiyo habari. KDF tunataka kuambia ndio huyu kiongozi aliuawa. Mimi niko na uchungu sana. Mimi si Mjaluo, mimi sio Mjaluo, lakini niko na uchungu sana ya huyu jamaa, sababu alikufa kifo ambayo si yake,
kabisa. Hey, si ya
ambaye serikali ilikuwa inataka kuretain ile power, na walijua
kabisa,
akikaa atakuwa threat kwao, sababu tulikuwa hapo mbeleni tunasikia alienda katika Bomas of Kenya, na kwenda Bomas of Kenya, alienda Bomas of Kenya, habari ikatolewa ati alionekana huko na ile uongozi iliingia, alafu akakufa. Hiyo ni nini?
wanajua
Meaning alikuwa threat kwa serikali. So serikali, mtuambie ukweli kabisa, na mtuambie ukweli, kwa nini Ogora alikufa na ripoti haijatolewa kamili vile inafaa.
wao hawawezi kusema ukweli mpaka saa hii,
Wale wamebaki viongozi,
kuna ukweli mpaka saa hii.
mjue jana ilikuwa Ogora, kesho itakuwa nyinyi.
Ube ubro,
Kwa hivyo Wakenya, na waachia hapo, Mungu awabariki.
ube ubro so.